Yaliyoko katika ile nyumba kama mtu mwingine. Ngoja niwatoe kidogo katika haya maneno ya kielimu, ni mazito. Niwapumzishe kidogo na hiki kisa ambacho ni cha faida na maana. Halafu tutarudi huko. Siku nyingine yuko bwana mmoja alikuwa na mkewe katika nyumba ambayo ilikuwa saa zote akawa yuashtaki kwamba nyumba mara kutokea bala hii, mara kutokea jambo hili, mara sahani zaanguka zavunjika, mara mateguka, mara mlango ushaanguka, mambo kama hayo. Basi akapitisha yeye katika moyo wake kwamba ile nyumba ina kisirani. Nyumba ina kisirani. Akashuka, nyumba ina kisirani, nyumba ina kisirani, nyumba ina nuksi, nyumba ina majini nyumba. Tumerogwa sisi bwana. Angalia hawa tungu kila pahali. Ukiingia huku sijui kuna wadudu gani, huku kuna nini. Hii nyumba imerogwa bwana. Mkewe akamuuliza, sasa kama nyumba imerogwa tufanye vipi? Yule bwana akasema hii nyumba imerogwa na mimi namjua mwalimu mmoja ambaye anasomea somea hizi nyumba zilizorogwa. Mwalimu akija hapa atatufanyia yale mambo yake ya mazingaombo yale, aangalie angalie, afanye fanye mambo yake, halafu atajua yeye katika hii nyumba kuna nini. Lakini mimi najua chini ya hii nyumba hapa kuna kitu kimezikwa chini ya nyumba hapa. Sasa yule mwalimu akija atajua. Mkewe akamwambia hakuna haja ya kufanya mambo hayo. Sisi tusome Qur'ani, tulete dua, tutafute kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulinde. Hakuna haja ya kufanya mambo hayo ya shirki. Yule bwana akashikilia pale pale. Wakati mwingine unapata ni opposite. Mume amekwenda kombo, mke amesimama sawa sawa. Wakati mwingine unapata mume amesimama sawa sawa na mke amekwenda kombo. Mambo ambayo yako katika maisha ya kilimwengu. Basi yule bwana baada ya kusisitiza akamleta yule mwalimu wa mazingaombwe pale nyumbani. Akamleta, akamwambia mkewe atakuja yule bwana siku fulani, wewe andaa chakula. Ilikuwa ni wakati wa mchana. Yule bwana akaja pale nyumbani na yule mwalimu wakakaa wakati wa mchana. Chakula kiko tayari. Basi akamuita mkewe pamoja na yule mgeni aliyekuja naye, akamwambia sisi tushafika, sasa tuletee kile chakula chetu tuanze kula. Baada ya kula huyu bwana aanze kufanya kazi yake, hana time, maana mtu yuko busy kabisa. Basi bibi yule akaleta kile chakula, akaleta maji ya kunawa mkono, akaleta na sinia ya wali mweupe. Haya, tutaja chakula sije mkaenda mbali. Ni mfano tu utautaja wa kisa cha kweli lakini. Basi akaleta pale, akaenda zake. Sasa wakawa wale jamaa wasubiri kwamba yule bibi atarudi. Atarudi na nini Ayub? Chakula kishakuja pale, wali mweupe. Kitoweo, asante. Asante Ambara. Bado kitoweo kuna mchuzi na nyama au mchuzi wa samaki na mengine kama hayo. Basi wakakaa pale wasubiri, waona vipi bado endelea kupika au vipi? Akamuita mamake fulani. Akaitikia. Akaja mlangoni pale, wasemaje? Asema angalia bana, hujakamilisha chakula hapa, kuna nini tukingoja. Akamwambia kitoweo kiko hapo, shakileta, kila kitu kiko tayari. Jamaa wakiangalia hivyo waona kwenye sinia ni wali mweupe, hapa kuna kachumbari, na haya maji ya kunawa mkono, na haya ni maji ya mzinga. Unajua maji ya mzinga hiyo. Haya. Kitoweo kiko wapi? Amuita tena mamake fulani. Mamake fulani pengine amesahau. Kitoweo hakuna hapa, wewe wasema kuna kitoweo. Amwambia kitoweo kiko hapo, mimi nishakuletea, kiko tayari. Yule bwana sasa mpaka akapanda hasira. Panda hasira pale. Akaona huyu mkewe sasa kama edha yeye, akamwambia yule bwana, sasa ushaona vipi? Yale niliyokuambia ndio haya sasa. Sasa wewe sema ameleta kitoweo hapa na huu ni wale mweupe kama unavyoona. Ndio haya, ndio maana mimi nikakuleta sasa. Uje uangalie mambo kama haya. Akaingia ndani kwa mkewe na hasira. Amwambia wewe utuletea wali pale, watuwekea wenda zako, wasema umeleta kitoweo kiko wapi? Yule bibi akaja akamshika mkono mumewe akaja naye paka pale. Na yule mwalimu wa mazingaombwe amekaa pale. Basi akaichukua ile sinia, akachukua kisahani kidogo, akatumbukiza katikati ya ile sinia, akaigeuza namna hii. Akigeuza kumbe kile kitoweo chote kiko pale chini ya wali, michuzi michuzi na manyama manyama yale yote yako pale chini. Akamwambia yule bwana, amwambia mume wangu, huyu mwalimu aliyeko hapa amekaa, hakuweza kuyagundua yaliyoko chini ya wali mweupe kwenye sahani, ataweza kuyagundua yaliyoko chini ya ardhi na nyumba?
Yule bwana akapigwa na alama ya mshangao. Akimwangalia yule bwana hivi. Yule bwana hakuweza hata kuangalia, akawa yuangalia chini. Maana yake ashamwaziri, ashamfedhehe kwamba ni mrongo. Kitoweo kiko chini ya wali, hakuweza kukijua kwamba kuna kitoweo chini ya wali. Wewe unamleta hapa atajiangalie kwenye chini ya nyumba kumezikwa nini? Wewe uone kwamba ni mrongo anakudanganya. Pale ndipo yule mume akapata akili. Basi akamfukuza yule bwana, akamwambia hebu nenda zako, maneno anasema mke wangu maneno. Akarudi kwa mke, basi nisamehe, nisifanye tena. Tuendelee mbele. Kwa hivyo anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tumefika wapi? Aiwa, asante.
نور على نور.